Saka. Ni wewe Yesu wa kuheshimiwa, ni wewe Baba, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe. Ninauona uwepo wa Mungu mahali hapa, ninaziona nguvu za Mungu mahali hapa. Hebu mwabudu Mungu katika roho. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Riamasata. Yesu, tunaliadhimisha jina lako jioni ya leo. Si kana kwamba tunastahili, ila ni kwa neema yako Bwana. Baba, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ukiweza kuomba, omba. Malaika za Bwana wako mahali hapa, wanahitaji kusikia kile ambacho utasema wewe. Ria masaka. Ndio Yesu, tuko tayari kupokea, tuko tayari Bwana, tuko tayari Yesu. Ndio Bwana, ndio Yesu, mwenye nguvu. Sema wakupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu
na heshima,
ni wewe mwenye
mwenye nguvu na uwe. Sema wakupewa sifa
Wakupewa sifa
na utukufu Bwana,
na heshima ni
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Yes, Lord.
haufananishwi na kitu kingine.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu mtuliza ghasia, haufananishwi na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira Bwana, unagairi mabaya Yesu, haufananishwi na kitu kingine.
Yes, Lord.
Wewe ni mwingi wa rehema, mtunza agano, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ndio mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo ndio Yesu. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi. Yesu haufananishwi. Ndio Bwana, tunakiri ya kwamba haufananishwi. Jehova haufananishwi, haufananishwi. Yesu haufananishwi. Hallelujah.
Hebu nenda tena kwa maombi na kwa unyenyekevu. Hebu liitie jina la Bwana katika jioni hii ambaye ni jioni ya tofauti na jioni ya kipekee. Hebu sema na Mungu wako wakati huu mzuri. Amekupa kibali kwa kusimama hapa kwenye madhabahu yake, na usinyamaze kimya. Hebu nena neno, Sema neno kwake Bwana, yuko pamoja nawe. Ee Mungu Baba wa rehema na Baba wa mbingu na nchi, ni wewe Mungu ambaye hata jioni upo katikati yetu. Na zaidi Bwana tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu Mungu umetukubali tena kwa mara nyingine. Hii ni jioni ya pekee ambayo Mungu umetuhesabu tena. Na zaidi Baba umetupa utayari mfalme. Tumeacha vyote tumekuja kwako e Mungu. Tunaamini kwamba unatutembelea wakati huu na saizi e Bwana. Na zaidi Baba husika na ibada hii mfalme. Ukaguse ibada hii e Bwana mfalme. Achilia nguvu zako mahali hapa Bwana. Achilia nguvu zako na damu yako ya ukombozi. Unatosha wewe mahali hapa kwenye ibada hii ya Evening Glory. Unatosha kwa kila mmoja ambaye anapitia mambo magumu kwenye uchumi, kwenye shida, kwenye mateso, kwenye mahangaiko, kwenye tabu, mateso na kila namna, na roho zote za adui, na kwenda kuziangusha ngome za adui na mkuu wa anga, na kwenda kuziangusha katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kuondoa kila roho za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeonekana. Ni Mungu usiyenyamaza kila wakati. Unasikia masikioni mwako kwa ajili ya sauti zetu. Na ndio maana tunapaza sauti tunakuita. Ni wewe Mungu ambaye Bwana unayejua mioyo yetu. Wewe ndiye unayejua tulivyo na unastahili. Baba, hatuna lingine, hatuna kingine, bali tumekuja kwako wewe Bwana mwenye uzima. Na saizi Baba tutembelee mahali hapo katamalaki. Zaidi ukaseme nasi e Bwana. Na zaidi Baba tukikumbuka ambao ni wagonjwa wako maeneo mbalimbali, wengine wako mahospitalini na wengine majumbani, wakubwa kwa wadogo, wengine wameparalyze, wengine wana vifua vikuu, wengine wana kansa, wengine wana ukimwi, wengine wana mambo mbalimbali, wengine miguu imechoka, wengine sababu ya uzee. Mungu, jioni ya leo Baba, naamini kwamba unakwenda kugusa, na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni ukawatembelee jioni ya leo. Na Baba pia tukikumbuka wengine ambao wanasafiri maeneo mbalimbali, e Bwana, wengine ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baba, katika jina la Yesu ninawafunika katika damu yako, damu ambayo ikawafunike, na zaidi Baba ukiwakingia roho za ajali na mauti, na ukiwaponya e Mungu Baba kila mmoja. Wengine wanatumia vyombo vya angani, wengine vya baharini, wengine vya nchi kavu. Baba mfalme wa mbinguni, vidogo na vikubwa. Ni wewe Mungu ambaye hakika unatambua kwamba jioni ya leo ni jioni ya baraka hapa Kijitonyama kwenye madhabahu hii, e Bwana mfalme. Nikikumbuka Bwana hata nchi yetu hii, na saizi ni jioni na ni usiku. Baba, kalinda nchi yetu hii Mungu. Pasipo kulinda sisi Baba hatuwezi kulinda kama jinsi unavyolinda. Baba, tazama mfalme wa rehema. Na zaidi Baba nikikabidhi mmoja mmoja wanaotusikia mahali kwenye YouTube hii, Baba tutembele jioni ya leo, ukaguse mahali na mahali Bwana. Na zaidi nikimleta mtumishi wako Mchungaji Yona Mwambeta, mtumishi wako e Mungu mfalme, jioni ya leo Bwana ukamfunike na kumpaka mafuta yako, mafuta mabichi e Mungu mfalme. Na zaidi Bwana ukampe neno lako ambalo litasema nasi waziwazi, ukaigange mioyo yetu, ukaiponye mioyo yetu, ukatufungue kila mahali na mahali na vifungo vya kila namna vya kipepo na majini na makata masubiani na maroho ya maajenti yote tunang'oa katika mamlaka jina la Yesu. Wengine wamekata tamaa, wengine wameshindwa. Hatuna lingine ambalo tunaweza kufanya pasipo wewe Mungu mfalme wa mbinguni. Ibada hii ni ya kwako, ibada ni ya kwako. Tawala Bwana wa majeshi, tawala Baba kila akili ya mwanadamu, tawala kila ufahamu wa mwanadamu, tawala kila maarifa ya mwanadamu Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikimkumbuka pia mchungaji wetu Daktari Eliona Kimaro, ukamfunike kwa damu yako, na zaidi Bwana ukimlinda na mahali na mahali. Asante Baba kwa ajili ya ibada hii. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Asante Roho Mtakatifu uko katikati yetu. Asante Baba Mungu, uwepo wako upo katikati hapa Bwana, ukajidhihirishe kwa kila mmoja na ukajifunue kwa kila mmoja Bwana. Baba, wanapoingia Wasiingie hivyo hivyo na kutoka hivyo hivyo, bali wakutane na nguvu zako, kwa sababu tunakwenda kinyume na roho za upinzani, roho za mpinga Kristo, tunakwenda kuzikataa katika mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu tuseme amena, tuseme amena, tuseme amena, tuseme amena. Piga tena makofi.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha,
Haleluya.
maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, hunifanya mshindi, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, hunifanya mshindi, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji yaliyotoka unisafi, ni safi na dhambi, hunifanya sema maji hayo yaliyotoka mbavuni mwa Yesu, unisafi, unisafi na dhambi, unifanye sema tena maji haya yaliyotoka unisafi na dhambi, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kila siku. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu, nilitubu. Mwambie Bwana ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nilimchafu naja, nioshe. Hey. Sina cha mkononi, sina. Nyosha na mikono yako, ni sala yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana nilitupu nivike, mwambie ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nilimchafu na nioshe, nisije sema maji haya yaliyotoka mbavuni mwa Yesu, unisafi na dhambi, ni safi na dhambi, unifanye mshindi. Sema tena maji haya yaliyotoka mbavuni mwa Yesu. Baba, Ni safi. Unifanya mshindi.
Piga, piga, yatosha hayo. Piga, mpigie Yesu makofi mengi mengi. Piga mpaka mbingu zifunguke. Piga mpaka madirisha yashangilie. Piga, piga, pige Bwana, haleluya. Piga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asante praise team kwa utayari wenu wa kumsifu Bwana. Mungu anajua utayari wenu, na Mungu aendelee kusafisha hizo sauti zenu na wape afya na mnenepe, na mnenepe. Hakuna kukonda mtu hapa. Haleluya. Sasa kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro, nachukua moyo wa upendo kwa ajili yenu moja moja, na kwa moyo wa unyenyekevu popote pale unaponisikia, na ninyi wote mlioingia, na wengine mko njiani, na wengine mmefungulia redio zenu, na wengine mko kwenye TV mnatuangalia. Kwa kweli tunawakaribisha kwa moyo wa furaha. Sema amina, watu wa Mungu. Hebu tunyanyuliane mkono wote, tusalimiane kwa namna hii, kwa moyo wa furaha, na mbinguni itakuwa hivi hivi. Watakatifu wote tutanyanyuliana mikono kwa furaha, tutarukaruka kama ndama, kama tai. Haleluya! Piga vigeregere wa mama, piga vigeregere, piga, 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 piga Bwana. Haleluya. Kwa hiyo leo ni siku ya maombi maalum ambayo jioni ya leo tunakwenda kushiriki pamoja, na ninapoangalia kulia kwangu na kushoto kwangu na mbele yangu na walioko juu, kwa kweli cha kuwapa katika ushirika huu hatuna, bali Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana, ndiye anayejua kuja kwako. Basi kwa nafasi hii ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Engineer Goodluck, tangia ulipoanza wiki ile tukaingia Jumatatu ambayo hii tunamalizia wiki hii ambayo ni Ijumaa, leo ni siku ya 5. Mungu akubariki sana. Hebu wapungie mkono washirika wetu hawa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa utayari wake kwa pamoja nasi. Kazi ya Bwana Mungu anaijua anayoifanya. Anayejua ni Mungu wala si mwanadamu. Na pia nimshukuru hata huyu kijana Cosmas Msumeno, na yeye ambaye na yeye hana uchovu aina yoyote, kila siku na yeye tuko pamoja naye. Naye na wewe tunakushukuru kwa utayari kukaa kwako, si kwa bahati mbaya mahali hapo pia. Na pia nimshukuru kipekee wakati huu kwa niaba ya mchungaji wangu Daktari Eliona Kimaro, baba mchungaji Yona Mwambeta, kutoka huko kote. Una majukumu mengi, kama ungekuwa unayaorodhesha hapa hayatoshi. Sawa sawa na lile buku lililokuwa hapo nalitumia la Biblia yamejaa tele, lakini ukasema hapana, lazima niende kwenye Kijitonyama pale kwenye chemchemi ambapo ni ya uzima. Na we baba, kwenye wiki hii tumepokea kitu, na Mungu akubariki sana. Mungu anajua, anakujua kabisa Mungu kwa nini unakuja hapa, na Mungu akubariki kupoteza muda wako, lakini Bwana anajua nini atakachofanya mbele yako, pamoja na mama mchungaji ambaye yupo hapa, ambaye wameambatana, ni mke wake, ni mchungaji alafu ni mama mchungaji. Na Mungu akubariki sana kuwa Bennett, ukawa mlinzi wa baba, ukawa mlinzi wa baba mchungaji. Mungu akubariki sana mama. Mungu anajua utumishi wako. Pia na nyinyi nyote tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Hivi sasa kwa heshima na kuomba usimame uje tena hapo malizie ile wiki yako hii. Leo ndo mwisho wa kutumia leo wiki hii ndo mwisho anamalizia. Tumeona mkono wa Bwana juu yetu kupitia kwa baba huyo. Mungu akubariki sana. Sina maneno ya kutosheleza, naweza nikaharibu.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Tupungiane tena mikono, ishara kwamba tunasalimiana namna hii. Kwa niaba ya mke wangu nitumie nafasi kuwashukuru kwa muda wote ambao mmetutunza ndani ya wiki hili. Kipekee tumshukuru sana Dr. Eliona Kimaro ambaye pia alitambua uwepo wetu mahali hapa Kipekee zaidi tumshukuru mwinjilisti pamoja na ofisi nzima ambayo wametupokea na wametutunza ndani ya wiki nzima hili. Kweli baba mtumishi wa Mungu, tunawashukuru sana kwa ujumla wenu pamoja, tunashukuru sana, asante sana kwa ajili ya kututunza. Waswahili wanasema aoshaye nguo na mikono yake inatakata, lakini Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kila ambacho Mungu alitupa neema na mke wangu kukisema katikati yenu, mkumbuke kilikuja kwenu kikatengua impossibles kuwa possibles. Kiliporudi kwetu kinatengeneza impossibles kuwa possibles. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kwa nini nimesema hivi? Nawashukuru sana. Hata neema hii ya madhabahu hii haikuponya kwenu tu, imeponya na kwetu pia. Tunamrudisha Mungu heshima, sifa na utukufu. Na tunamwomba Mungu siku zote tutakapofika kwenye madhabahu hii itupokee, itukumbuke, tumuone Mungu. Baada ya kusema hivyo, tunatamani kuwa na dakika kama 5-10 kwa ajili ya maombezi pale mwishoni, lakini kuna mambo mawili ni ya muhimu sana kuyamalizia. Ni muhimu mno mno. Nilizungumza wakati naanza semina kwamba there is a satanic voice. Kuna sauti ya kishetani katikati ya impossibles za watu, katikati ya mambo yaliyoshindikana. Kuna sauti ni ya muhimu mno. Utakapokuwa unaendelea na impossible yako, hakikisha unaisikia. Na nikushauri usisikilize sauti ya Mungu tu, sikiliza hata sauti ya kishetani. Tutazungumza taratibu taratibu sana, lakini kichwa tulichotembea nacho kilikuwa kinatuambia the second control, miliki nyingine. Shabaha ya kichwa hicho kilikuwa kinajaribu kudadavua, kuonyesha kwamba akili ya kibinadamu ikikoma, yasiyowezekana kwa wanadamu, tukisoma yanawezekana kwa Mungu. Tunamaanisha there is a second control. First control ni ya mwanadamu, second control ni ya Mungu. Popote utakapopita kwenye impossible, popote utakapopita kwenye magumu, jifunze kumwambia Mungu, akili yangu imegota, ufahamu wangu umeshindwa, elimu yangu imegoma, fedha yangu imeshindwa, njoo Bwana na second control. Jifunze kumwambia Mungu namna, jizoeze. Jizoeze kumwambia Mungu, ninajua hukuniumba kwa bahati mbaya, umeniumbia tumbo kama matumbo ya wengine wanawake waliopo duniani. Mwambie Mungu, nimechekiwa KCMC, nimekaguliwa Muhimbili, nimeenda hospitali za rufaa Bugando, wameniambia nimeshindikana. Kwangu akili Mungu imefika, imebaki zamu yako, zamu yako kwangu imetosha. Nimezunguka na Bombardier, nimesafisha na vizazi, ya kwangu zamu imeisha. Leta second control, leta second control. Jifunze kusema namna hii, jifunze kusema namna hii, jifunze kumwambia Mungu. Tunapozungumza mambo ya impossible, jifunze kumwambia Mungu, Mungu, mimi ni kizazi cha tatu.
Kilikuwako cha kwanza miaka 100 kimepita, kimekuja cha pili miaka 100. Nimehadithiwa habari za baba yangu, za babu yangu, kwamba alishindwa kujenga nyumba. Nimeambiwa habari za baba yangu na alishindwa kujenga nyumba. Mimi ni kizazi cha tatu. Mwambie Mungu, akili za kibinadamu zimeishia hapa. Anza na mimi, anza sura nyingine, anza na mimi, anzia hapa Mungu, anzia hapa, anzia hapa. Hawakumiliki nyumba, mimi nimiliki nyumba. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tumekwenda tukasafiri, tukaona maana ya impossibles kwa pamoja, kwamba ni mambo ambayo sio ya kawaida. Mke wangu aliniuliza akasema, sasa umesema kukosa chakula mchana sio impossible. Nikasema uliona wapi nani amekufa baada ya kukosa mlo mmoja? Lakini ona watu ambao sehemu ya kukosa njaa, umasikini, uduni wa maisha umekuwa sehemu ya maisha yao. Hizo ndio impossibles. Kukosa mchicha siku moja, kwani umekufa? Si ndio maana uko evening glory leo? Yaani hao ni mazoezi ya impossible, wala sio impossible hiyo. Hujanielewa kitu ninachosema? Tungeamua tushindishane, tufanye mashindano, tufanye ulinganifu, ungekubaliana pointi yangu. Unaweza ukafika miaka 42 ukaanza msiba, unalia nini? Miaka yangu ni 42, nimekata tamaa ya kuolewa. Angetokea Sarai, angetokea Sarai, wangesemaje? Unajua, sikiliza, nina miaka 42 sasa, sijazaa, sina mtoto, nitakufa Aroni, nitakufa peke yangu, nitakufa sina mtoto, sina ndoa. Sasa unaweza kutokeza, nimekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu, sijabeba mimba, sijajaliwa mimba, nina mimba 6 sasa zimeharibika, sijajaliwa kunyonyesha. Unalalamika una miaka 41, akitokea Sarai, yani itabidi ukajifiche bafuni. Wangapi tunakubaliana? Ndio maana Biblia inanichanganyaga. Kuna mahali Biblia inanichanganya. Sasa zingine ukiona umejaribiwa, umeona umejaribiwa, umeona umejaribiwa, unakutana kimstari kwenye Biblia kinasema hatujajaribiwa kiasi cha kumwaga damu. Hatujajaribiwa kiasi cha kumwaga damu. Hatujajaribiwa. Maana yake kajaribu kako ni senti 5. Wala sio jaribu. Maana wako waliojaribiwa mpaka wakamwaga damu. Umekosa chakula cha mchana, unasema ni jaribu hilo. Hujawahi kujaribiwa kwa kukosa chakula mwaka mzima. Unakonda mpaka ukitoka kuoga. Mtu anaweza kuleta kijiko akachota maji hapa, akachota hivi maji akanyanyuka nayo. Alafu naona jirani umejaribiwa. Mwambie jirani yako acha. Mwambie acha hizo. Mwambie hujajaribiwa kiasi cha kumwaga damu. Mwambie umebibiwa tu. Mwambie hiyo sio impossible. Kama amekuelewa, pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama amekuelewa ndugu yako. Ndio. Sikiliza. Tumeendelea na safari. Tumeendelea na safari. Juzi tulikuwa na a very wonderful time. Tulikuwa na muda wa ajabu kwamba Mungu hajawahi kuiondoa impossible kwa akili ya kibinadamu. Never. Ukimwambia impossible yangu, sijawahi kujenga nyumba, nina miaka 60 sasa, hiyo ndio impossible yangu. Anahakikisha kabla hujafa unajenga 2, wakati walikuwa unaomba moja. Hiyo ndio level, ndio level, ndio level ya kimungu. Tumesoma mifano iliyo hai. Simoni Petro anasema usiku kucha hatujajaza boti hili samaki, hatujajaza mtumbwi huu. Anamwambia Petro, sitakupa mtumbwi mmoja, nitakupa mitumbwi miwili.
Mama yule anasema nina deni, nina deni kubwa. Anamwambia mama, nitakupa mafuta utauza mpaka mwenye useme yanatosha. Hicho ndio kiwango cha Mungu. Kama unaweza mshangilie Mungu, pigie Mungu makofi na vigelegele. Hicho ndio kiwango cha Mungu. Asubuhi ya leo ninafanya summary. Yaani mimi mwenyewe nafanya summary mpaka roho inaniuma. Yaani mpaka roho inaniuma. Nasema Mungu, kwa nini vita hizi ziahirishwe, ziongezwe hata siku kadhaa za ngumi? Unajua shetani anajisahau. Amewadanganya watu asubuhi ya leo, amewadanganya watu wakiona impossible zao wamezichukia. Kweli ni chungu kama shubiri. Kweli ni chungu, impossible ni chungu kama mwarobaini. Lakini ya asubuhi ya leo tulikuwa na ufunuo wa ajabu kwamba katikati ya impossible, katikati ya jaribu lako, lazima hakikisha unaona vitu ambavyo wengine hawajawahi kuona wala hawaji kuona. Ungeniruhusu ningemzomea shetani namna hii, ningemzomea kwa maandiko yako kwenye kitabu cha Warumi. Kwenye kitabu cha Warumi kuna mahali ni aina ya maandiko yenye kuzomea, yanasema kuwapi kushinda kwako shetani. Unajua kuna vifungu vimekaa vibaya kwenye Biblia hujawahi kuona. Kuwapi kushinda kwako? Ukisikia kipande kama hicho, maana yake ni cha masomeo kwamba shetani, wewe siku zote unafikiri ni mshindi. Mshindi ni mmoja tu, anaitwa Yesu wa Nazareth. Yeye ndiye anajua kushinda. Sikiliza, Yesu akijua kushinda, nyuma yake wako washindi. Sikiliza nizuri. Kilichokuwepo asubuhi, tunamalizia cha mwisho. Kilichokuwepo asubuhi kwamba katikati ya impossible, ngoja niseme maneno haya. Wakamwambia Musa, kwa nini umetuleta hapa jangwani? Sisi tulikuambia afadhali tuendelee kuwa watumwa Misri kuliko kuja kufa jangwani. Wanaona impossible yao ni kufa. Musa anasema sikiliza, subirini muone. Mimi nimeona shindano ile usiku zimepigwa kati ya Farao na Mungu, na Mungu ameshinda. Sikilizeni muone, sikilizeni muone, ngojea muone. Wamisri hawa mnaowaona hamtawaona tena. Kama mimi muongo nitaikuta dhambi mbinguni, lakini mimi kama mkweli nitaikuta taji. Ngoja nikwambie kitu. Ninachotaka kusema nijiteteni hiki. Kama Musa angekuwa bado kwenye nchi ya Goshen, amekaa sebuleni anaangalia Upendo television, asingeiona bahari ikifunguka, asingeona nchi kavu inaonekana ndani ya maji, asingeona wingu linahama toka mbele linakuja kuwatenga Waebrania na Wamisri, asingeona. Sikiliza, lazima usogee kwenye impossible, ndipo utakapoona vitu ambavyo dunia haioni. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana asubuhi nimefafanua, nimetamka sentensi imekaa namna kwenye Biblia. Furahini mnapoangukia kwenye majaribu, furahini mnapoangukia kwenye majaribu. Inamaanisha, kwa nini ufurahi? Kuna vitu utaviona.
ambavyo dunia haivioni. Tumekubaliana asubuhi, ni watu watatu tu duniani, ni watu watatu tu duniani. Hao watu watatu, mmoja alikuwa mama mjane na watoto hao ndio waliona tone la mafuta likidondokea kwenye ndoo linajichemsha mpaka ndoo inafurumia. Kama ulikuweko ubishi, kama ulikuwa nao, for example, kama ulikuwa nao, kama we jeuri bishi, just do it. Nilikuwa najiuliza kwa nini Dr. Eliona Kimaro, hujumwambie mume wako anatusumbua, hujumwambiage kwa nini Dr. Eliona Kimaro ameleta sentence is very authoritative, ndani yake ina mamlaka, inasema just do it. Haitoi option, haitoi kuchagua, inasema just do it. Nakwambia sentence hiyo kama itaheshimiwa kwenye madhabahu hii itawanyanyua watu toka level hii kwenda level ile pale. Kuna watu watatuhadithia vitu ambavyo kwenye silabasi ya form 1 mpaka form 6 havipo. Na Mungu, naomba nikuombe Mungu, naomba nikuombe Mungu, katikati ya hawa waweko mashuhuda, katikati ya hawa waweko mashuhuda, katikati ya hawa Mungu waweko, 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 waweko watakaoshuhudia. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Sikiliza, tumezungumza asubuhi kwenye tundu la simba ndipo Danieli alishuhudia kano la simba likifungwa. Danieli ndiyo mtu pekee alishuhudia simba akipoteza appetite. Wangapi katikati yenu unatamani kuona shetani akipoteza appetite? Unaona shetani akipoteza appetite, shetani akipoteza appetite. Wangapi? Wote ambao hamjapunga mikono, shetani shemeji yako. Tunarudia tena, tunarudia tena. Wangapi jioni ya leo mungetamani kuona shetani anapoteza appetite, anapoteza appetite, anapoteza appetite? Sikiliza, hamjanielewa. Injinia Mushi peke yake ndiye amenielewa. Simama juu Injinia Mushi, weka. Jioni ya leo unatakiwa kuomba mpaka ufilisike, shetani apoteze appetite. Sasa ole wako usiombe. Asubuhi ya leo unasikiliza, ione impossible yako sio kitu. Impossible yako sio chochote. Impossible yako sio chochote, sio chochote. Natangaza jioni ya leo, impossible yako ni chuo cha mafunzo, ni chuo cha kupatia degree, ni chuo. Appetite yako, appetite ya shetani haitakuweko tena. Jaribu lako kiwe chuo. Wangapi wanaelewa? Wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu. Natamani jioni ya leo Mungu ageuze impossible yako iwe chuo, kiwe chuo, kiwe chuo, kiwe chuo.
Wangapi wanaelewa? Wangempigia Yesu makofi, wangempigia Yesu makofi. Kigeuke kuwa chuo, igeuke kuwa shule. Niwaambie habari njema, shetani ameshaona action hii, wote mmekuwa set free. Wasioelewa sasa hivi shetani ahamie Mbeya kwa wale ambao hawajaelewa, lakini wote hapa ni maprofesa. Kwa nini impossible zenu zinageuka kuwa shule, kuwa shule, kuwa shule? Umwambie mume wako kichwa hiki mwisho mwaka huu, maana mwaka kesho free. Wewe unataka ziweko impossible, kwani unazidaralia? Sikiliza, tulikuwa tunaona asubuhi katikati ya impossible lazima iweko shule katikati ya impossible. Kwa mara ya kwanza mimi nikwambia ukweli, ameniambia Petro niwaambie. Petro ameniambia niwaambie. Petro anasema Mwambeta waambie, kwa mara ya kwanza tukirusha nyavu samaki wanakimbia. Safari hii tulipokuwa na Yesu tulikuwa tukirusha wanakimbilia nyavu. Hujanielewa kitu ninachosema? Kama hela, kama mitaji, kama afya imekukimbia muda wote, imefika zamu, lazima afya ikutafute, lazima afya ikutafute, lazima afya ikutafute, ndio, lazima afya ikutafute. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Ni kipindi cha afya kututafuta. Biblia haiwezi kuandika nao watakuwa na uzima, tena uzima tele. Biblia ikisema watakuwa na uzima tena uzima tele, watakuwa na afya. Biblia inasema tauni haitatajwa kwao. Kisikia Biblia inajieleza namna hii, na hilo nalo ni neno la Mungu, nalo lazima litimie. Linatimieje? Kama impossible yako ni afya, hata kama amekwambia uko HIV positive. Kwani hujasoma Biblia inakwambia siku moja kwa Mungu sawa sawa na miaka 1000, na miaka 1000 sawa sawa na siku moja kwa Mungu. Sasa kama siku moja kwa Mungu sawa sawa na miaka 1000, hata kama amekwambia uko HIV positive, mbele yako iko miaka 10 tu ya kuishi. Wewe nenda ulimwengu wa roho, zidisha 10 mara 365 mara miaka 1000. Hujanielewa kitu ninachosema? Yaani una uwezo wa kusema maisha upo, hata kama vipimo vimesema maisha haupo, upo. Unaiambia maisha, sikiliza, siku moja kwa Mungu sawa sana miaka 1000. Nimeambiwa tatizo nililonalo ni la miaka 10 tu mbele. Unasema sasa nachukua, kwa sababu siku moja sawa sana miaka 1000. Unachukua mwaka mmoja, una siku ngapi? 365. Kwa unazidisha miaka waliokuambia hospitali 10 mara 365. Kwa sababu siku moja sawa sana miaka 1000, unazidisha mara 1000. Hakuna kufa mpaka Yesu atakaporudi. Wako wapi wanaoelewa? Wako wapi wanaoelewa? Wako wapi wanaoelewa? Ndio. Ukiona watu wanachelewa kufa, wana maombi, wameielewa Biblia inasemaje. Niko nazungumza habari za nyavu. Petro akasema, sikiliza Mwambeta, tukirusha nyavu huwa samaki wanakimbia. Ameniambia kituko alichokiona ndani ya impossible. Yeye waliporusha ndio samaki walianza kuitana kuingia. Kwa nini tunasema impossible? Impossible.
Umetafuta samaki usiku kucha, umetafuta mtaji usiku kucha, umetafuta watoto usiku kucha. Unisikilize, walikataa kwa akili ya kibinadamu, lazima wakubali kwa akili ya Mungu kabisa. Samahani, ngoja nisome neno la leo, kitabu cha Kutoka. Hapa ndio tunasoma neno sasa, na nina hasira ya kuondoka, hujui tu. Sikiliza, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 25. A satanic voice, sauti ya kishetani ikikiri kuzidiwa. Mstari ule wa 25, Wamisri wakasema, 25b, 25b. Wamisri wakasema, mimi kwingine sitaki kusoma, nataka nisome tu 25b. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 25b. Wamisri wakasema, na tukimbie, ahe, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume na Wamisri. Ona kichwa kinasema the second control. Hebu leta kichwa, leta kichwa. The second control. First control, Wamisri walikimbizana na Waisraeli. Hiyo ndio first control. Waisraeli walikumbuka mazoezi yote ya kivita, mazoezi yote ya mgambo, walijitahidi kukimbia, Wamisri wakasogea. Lisilowezekana kwa mwanadamu. Kuanzia hapo kuendelea, usitake kuona hiyo filamu. You are not alone. Hauko peke yako. Second control imeamka. Samani, usifikiri Biblia ni njinga. Biblia ina ustaarabu hali ya juu. Kwa nini nimeweka mstari? Itaka kujua kwamba, itaka kuwaeleza watu wote wenye impossibles kwamba mtazamo wa akili yako sio mwisho wa maisha. Unisikilize, mtazamo wa akili yako sio mwisho wa maisha. Ni kweli umejitahidi, ni kweli una juhudi, ni kweli kabisa wewe ni miongoni mwa watu wenye juhudi, lakini kumbuka akili yako na nguvu zako zikiisha, mkono wa Mungu ndio unaanza kazi. Sasa hawa wa Misri wakasema na tukimbie. Labda niwaulize swali. Fikiria wa Misri wakasema na tukimbie. Hivi impossible ipo tena hiyo? Mbona hamtaki kujibu? Nawauliza, yani mko katikati ya ndondi, mnapigana ndondi ngumi, alafu ghafla unasikia yule adui yako anainua mikono namna. Samahani, kisheria kwenye ngumi usiendelee kupiga, amesurrender. Kama tungeelewana, shetani asingekuwa binamu yako. Shetani asingekuwa binamu yako, ungekubaliana na mimi. Ukisikia Wamisri wakasema na tukimbie, manake wamesurrender, manake mechi imeisha. Hata kama ilikuwa ni dakika ya 10, mechi imeisha. Kwa raha zangu, ngoja nitangaze jioni ya haya kuhusu, natangaza kwa raha zangu. Ngoja nitangaze jioni ya leo, natangaza matokeo kati ya mechi ya Mungu wa Waebrania na Farao wa Misri. Natangaza matokeo dakika ya 6. Farao amesema Na tukimbie, na tukimbie, na tukimbie, na tukimbie, na tukimbie. Mechi haiko tena. Ngoja niatangazie magari. Magari mechi haiko tena. Miti mechi haiko tena. Kijitonyama mechi haiko, haiko, mechi haiko tena. Moshi, injinia Moshi, utaomba mpaka ufilisike. Umshukuru Mungu maana hata robo time haiko mechi kwenda. Mbona mmetamka kwa vinywa vyenu wenyewe? Posibika, posibika. Unaelewa maana neno posibika? Ukitaka posibika iwe nzuri, mechi iishe kabla dakika 90. Nini? Unaona tu watu wanavua jezi. Nini? Ah, mechi imeisha. Mbona bado dakika mmefungwa ngapi? 8-0. Mnaweza kupata hata goli moja la kupokelewa mabegi na wake zenu. Lakini wanasema mechi imeisha. Tukiendelea itakuwa magoli 81-0. Afadhali tuondoke. Natangaza jioni ya leo, posibika, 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 posibika. Mechi imeisha. Samahani, naomba niwaulize swali. A satanic voice, sauti ya kishetani. Mimi niwaambie ukweli, labda Mungu aniongeze imani. Kama wangekiri Waebrania nisingeamini. Amekiri shetani mwenyewe. Yaani patamu hapo. Unamwambia weka sahihi. Weka sahihi. FIFA wasio wakaleta sheria baadaye wakasema tulikuonea, saini kwamba umeacha mechi kabla muda. Halafu nikwambia sasa tabia ya Mungu, asaini asisaini lazima ishie huko. Kuna kitu nilikuwa nasoma jana nikasema Mungu hapana, mfano kama huu na kuomba usiniruhusu niuseme kwenye madhabahu kabisa. Na umeandika kwenye Biblia. Ngumu kweli nikikwambia usije, kuna watu hapa mna vimbelembele. Yaani kuna watu ukiwafungulia wataenda kung'oa na koki ule mstari. Wangapi mna stamina ni washuhudie? Ah, wapi we. Hey. Kwa watu waliopita kwenye majaribu kwa muda mrefu, huu mstari sio mzuri. Sio mzuri kabisa. Sio mzuri. Uko hivi. Si nikwambia juzi kwamba siwezaki kuvumilia. Nasema tu. Niwaambia mke wangu ana shida, hukuelewa. Yaani nahisi kama sitasema nitasikia vichomi. Kama sitasema nahisi kama nitasikia vichomi. Acha niseme. Wangapi mnaniruhusu niseme? Kuna mstari kwenye Biblia unasema namna hii. Wakamkamata, wakamchongea Danieli. Wakamchongea Danieli, akakamatwa akatupwa kwenye tundu la simba. Kesho yake mfalme alipokwenda, kwanza nimecheka kweli. Yaani nimecheka jana. Yaani unajua kuna vitu mpaka vinachekesha. Unafahamu nani alimuokoa? Nani aliyemuokoa Danieli kwenye tundu la simba? Ni mfalme, kwa sababu Biblia inasema usiku kucha hakulala. Yaani alitoa adhabu yeye mwenyewe, alianza kufuta ulimwengu wa roho adhabu yeye mwenyewe. Saa zingine mnagombana tu na wafalme. Saa zingine mnagombana tu na marais wa nchi. Saa zingine unaweza kugombana tu na Magufuli bila sababu. Sikiliza, Mungu anasema nao. Mungu anaongeaga nao. Utavuna dhambi ya bure, nyamaza. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Nyamaza. Mungu atasema tu. Sio kila kitu kimetoka hivi maandamano na warokole wamo. Ushindwe tena ulegee kwa jina la Yesu. Potezea hilo, tuendelee na ya kwetu. Potezea. Kwa hiyo mfalme aliomba usiku kucha.
Danieli hakuliwa na simba. Uone kulipokucha, alianza kulia, hajajua kama Danieli ni mzima. Alianza kulia nje. Hejo we Danieli, we nsitalemo Danieli, ukagone ndaga Danieli ukabaponiege. Alianza kulia, akalia. Unabisha we ulikuweko? Akalia Danieli, akalia mfalme. Danieli akamwambia, hey, nyamaza, usilie, mimi niko salama. Sikiliza, kuna watu wameanzisha msiba juu ya impossible yako. Tokeza, waambie haujafa, waambie haujafa, waambie haujafa, waambie haujafa. Wako wapi wanaoelewa? Waambie haujafa, waambie haujafa. Sijajua kama tunaelewana. Sijajua kama tunaelewana. Sijajua kama tunaelewana. Sijajua kabisa kama tuna. Waambie haujafa, waambie uko salama, waambie haujafa, waambie uko salama. Sikiliza, waambie uko salama, waambie haujafa, waambie uko salama, waambie uko salama, waambie uko salama, waambie haujafa. Ndio. Waambie duka langu lipo, waambie duka langu lipo, waambie biashara zangu, waambie biashara zangu zipo, waambie ofisi yangu sasa ndio napandishwa cheo kutoka ukuu wa wilaya, sasa ndio nakwenda kuwa mkuu wa mkoa. Waambie sijafa, waambie sijafa. Samani ni wangapi mmejiongoza sala ya toba? Wangapi mmemwambia shetani sijafa? Unisikilize. Wako wanashangilia safari lazima viwanja vyake viuzwe na madeni aliyo nayo benki lazima viwanja vyake viuzwe. Sikiliza, kama Danieli hakufa sio rahisi. Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule hata milele. Unisikilize, unisikilize. Waambie sijafa, waambie wala sitakufa, waambie impossible yangu inakwenda kuposibika. Pigia Yesu makofi na vigeregere katika jina. Ndio Danieli amenifurahisha. Wala mtu asikudanganya. Sio mfalme aliyegundua Danieli yuko hai. Ni Danieli mwenyewe akasema, how are you king? I'm alive. Aliongea Kiingereza. Akamwambia I'm alive. Sikiza vizuri. Kitu ambacho nimesema orokole sio vizuri kukidaka. Mfalme aliposema fungua ile tundu la simba, wakafungua. Wakamkuta Danieli yuko hai. Akasema Danieli njoo. Akasema Danieli kaagua. Hata kama mtu alikugusa jana hapa hapa na wake zao na watoto wao hapa. Biblia inasema wakakamatwa wote. Kasome vizuri Biblia. Wakakamatwa wote. Waliomkamata Danieli jana yake, waliomtupa kwenye tundu la simba na wake zao. Hata kama mke wake alikuwa Uganda, ilitumwa bombadi ya kumchukua, lazima aje. Sikiliza. Alafu Nebukadnezar, yule mfalme akasema, simba ulishindwa kumtafuna Danieli jana, vipi hao? Akasema nina njaa hujawahi kuona. Kafuatilia, Biblia inasema waliliwa wote. Nilikuwa naogopa kuambia warokole, lakini najaribu kukushawishi kwamba katikati ya impossible kuna kuposibika. Katikati ya impossible kuna kuposibika. Katikati ya jaribu uko msaada. Katikati ya jaribu waliokusudia wewe uondoke wataondoka wao kabla wewe haujaondoka. Ndio Wataondoka wao. Wao ndio watakaoondoka kabisa. Wao ndio watakaoondoka. Mimi nikwambia ukweli. Ngoja. Ai, nimeachia ushuhuda mwingine nitakumalizia. Wewe uache, utakusumbua. Saa zingine sio lazima uanze kutukana matusi, unatukana na bosi. Kwani kwa sababu kuna mtoto anakuchongea, kuna mtoto anakuchongea, kuna mtoto anakuchongea, kule ofisini kwako mtu anakuchongea, anakuchongea. Usianze kuchukia, usianze kusonya watu. Kuna watu wanapoteza uamsho, wanapoteza Ukristo, wanapoteza urokole kwa sababu kuna jaribu, kuna impossible inamsumbua. Sikiliza habari za impossible. Bwana akichukua sio kazi yako. Sasa ukichukia haraka namna hii, wewe unafikiri maandiko yatatimia? Kuna andiko Biblia imeandikwa namna hii. Watachimba mashimo, watachimba mashimo, watachimba mashimo, watachimba mashimo, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe. Mbona unamnyima Mungu raha zake? Biblia inasema ukianza kumsaidia Mungu kazi, unapokea thawabu yako. Komesha. Mimi sasa hivi nawashauri, wewe ni tukana unavyoweza. Tukana, sema hicho kione kimasikini sana, sijui kikoje. Fanya unavyoweza. Kisasi sio juu yangu, wala sio kazi yangu, wala sio kazi yangu. Kisasi sio kazi yangu. Alafu wengine wanaonitukana ni mabausa. Wewe fikiria amekutukana baba kama huyu, unamfanyaje? Afya yenyewe nilionayo ya mgogoro, si mnaona mwili wangu kama wa mbu, kama mosquito. Alafu ghafla amenitukana baba kama huyu. Kwa nini lakini mimi kwa nini nijihangaishe kwa baba huyu? Akiniambia nimedondoka. Vita sio juu yangu. Impossible sio yako. Impossible ni ya Mungu. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Impossible sio yako, sio yako. Wanachimba mashimo, wakichimba mashimo, wakichimba mashimo, wakichimba mashimo. Na wengine wanakuwa na hasira. Ngoja nimalize kwa mfano. Wanakuwa na hasira. Anachimba moja hapa, anasema akitelezea huku, anachimba lingine adondoke hapa. Akiteleza huku anachimba lingine. Akiteleza. Mungu anamwambia njoo hapa. Ungechimba moja ungekufa peke yako. Umechimba yako nane. La kwako moja, la mke wako la pili, la first born, la second born, la ngapi? Lili la hili, hili la hili. Kuna mahali Kimaro aliwahi nivuruga sana. Siji kusahau. Dr. Kimaro, kuna mahali kuna sentence nafikiri mara mbili tatu mpaka sasa hivi bado sijafika mwafaka. Akasema hivi, unachokikataa kwenye mafundisho yake, unachokikataa kikiwa kwa mwenzio, kwako hata ufungeje kitakugomea. Kama mimi nilimuelewa vizuri Dr. Eliona Kimaro alimaanisha hivi, mwenzio akinunua gari, amenunua gari ya kutembelea, mwenzio ni huyu hapa. Ukianza muone siku hizi amebadilisha na miondoko, analinga sana na kigari hicho, utafikiri ndio wa kwanza kununua duniani, kumbe walishanunua wengi. Kamwe hata uje ufanyie kiwanda cha almasi cha mwadui, hautakuja kumiliki gari. Ukiona mwenzio ameimba kiwango cha juu, usianze kujisonya, mwambie Bwana, ninaomba niimbe kama alivyoimba. Ndio, ukichimbia mashimo wenzio utatumbukia mwenyewe. Mimi nimejifunza sana katika watu ambao wamefanikiwa kutokuwa na vinyongo na watu, ni mimi hapa. Sijawahi kuteta mtu kwa sababu ya mafanikio yake. Unajua kwa nini? Hasa niliposikia mafundisho ya Dr. Eliona Kimaro, sijawahi. Nikiona mtu anajenga nyumba imetulia, inapigwa msauzi, namwambia Mungu nakushukuru Kwamba watu wafupi na weupe kama yule wanajenga nyumba kubwa kama hizo. Mungu shikamo, umeonyesha utukufu wako. Akiniambia kwa nini una kimbelembele, nasema unikumbuke na mimi kwenye ufalme kama wa huyo jamaa. Unikumbuke na mimi kwenye ufalme kama wa huyo jamaa. Unisikilize, hata kama nyumba inaishi Uganda iliyo nzuri kama ile, itanifuata Mbeya, itanifuata Mbeya, itanifuata Mbeya. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Ndio. Ukiviona vitu vizuri, ukaona jealous, ukawa na wivu, unakataa wewe usivimiliki. Hivi tumefika wapi? Sikiza nimalize. Ukisikia satanic voice, satanic voice ya pili anasema, je, hatukuwatupa watu watatu ndani ya moto? Wanne ametokea wapi? Mimi nina shida na anayetamka, ndio nina shida naye. Anayetamka ni nani? Angetamka Shadrach au Abednego au Meshach, kwangu mimi sio muujiza. Mimi kwangu ni muujiza, kwa sababu mwenye kutengeneza impossible akifika katikati ya safari anaukana mwanzo wake yeye mwenyewe. Nitangaze jaribu lako ambalo shetani ameleta kwako, mpaka dakika hii amelikataa tena, amelikataa mwenyewe, amelikataa mwenyewe, amelikataa jaribu alilokutengenezea mwenyewe, amelikataa tena mwenyewe, amelikataa. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Jaribu lako haliko, maana shetani mwenyewe amelikataa. Wangapi wanaona sasa tunafanikiwa? Wangapi wanaona tunatoka? Engineer Goodluck Mush, njoo uombe. Bwana mdogo, tumalize mkutano salama. Omba kwa jinsi nilivyokuagiza.
Kanisa, haleluya. Washindi, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Wako wapi washindi tunaoelewa kwenye madhabahu hii? Pigie tena Yesu makofi hapa. Mchungaji, huwa tunakuambia, unatuambia tuombe, umeshatuvuruga. Haleluya. Kwanza, waliompeleka Daniel kwenye tundu la simba, Daniel hakufa, ila waliompeleka walikufa. Walio watupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto waliungua, ila waliotupwa walibarizi kwenye moto. Kanisa, haleluya. Wako wapi mnaonielewa kwenye hii madhabahu, mnaomuelewa mtumishi wa Bwana hapa? Wale ambao wameandaliwa impossible wametembea ndani yake bila shida. Walioandaa hawaliwezi. Walioliandaa impossible hawaliwezi. Maana yake ni kwamba you are above them. Wewe uko juu yao. Ukiona wana uwezo wa kuandaa impossible ambalo wao hawawezi, you are above them. Hilo ni tangazo ya kwamba wewe si wa kawaida. Wanakuogopa kupita maelezo, wanaandaa na vitu ambavyo wao wakiingia wanaungua, wakiingia wanaisha. Lakini mtu wa Mungu anatembea ndani ya moto, anatembea ndani ya moto. Alafu saa hiyo ametokea mtu wa nne, anatembea naye. Wako wapi washindi kwenye hii madhabahu? Pokea hiyo neema ya Bwana. Kanisa, haleluya. Hebu gonga na watu watatu wanne, waambie wewe utabarizi, wao watakufa.
Na hapa mchungaji, tusioneane huruma. Wewe umenivuruga. Tusioneane huruma. Usimwache mwanamke mchawi. Maombi ya leo sio ya kuoneana huruma. Kama aliyekutupa kwenye moto. Tuko kwenye madhabahu kukuambia, hey, Mungu anapoingilia kati impossible yako, anapoingilia kati impossible yako, anahakikisha hautoki kwenye impossible na maadui waliokuingiza, anawamaliza. Alafu sikiliza mchungaji, umetuvuruga. Wakina Farao na jeshi lake halikuishia mbali. Kama mtumishi wa Bwana alivyotangaza, amesema mechi dakika ya 6 imeisha. Sasa sikia, lilikuwa ni impossible la kwanza kabisa wana wa Israeli kukutana nalo, bahari ya Shamu. Walipoona bahari ya Shamu mbele yao, akaja wakina Farao nao wanakuja nyuma wakiamini hapa tumewamaliza. Na wao wanakuja haraka. Mchungaji, umetupunja ule mstari wa 25. Na ndio maana tunasema unatuvuruga kwenye madhabahu. Walipokuwa wanawafuata, mbele yao kuna li impossible. Kama hapaendeki hivi, kama hapaonekani njia hivi, lakini yuko mtatua my impossible ametulia mahali anawaangalia. Wakaanza kumlalamikia Musa. Mungu akamwambia Musa, alo, nini? Nawe una shida gani? Akamwambia impossible. Kuna bahari hapa, tunavukaje? Angalia Mungu alichofanya. Cha kwanza alichomoa magurudumu. Mchungaji, umetupunja. Alichomoa kwanza magurudumu ya wale wanaomfuatia wale ili akawaue. Alipochomoa magurudumu, Biblia pale inasema magari yao yakaanza kwenda kwa uzito. Haijakaa sawa, mtatua my impossible akaenda nyuma yao, akakaa pale kama wingu. Hawakuwaona wana wa Israeli, lakini Bwana akasema sasa nimetokea kama mtatua my impossible. Akamwambia Musa, nyosha fimbo yako. Aliponyosha, bahari ikagawanyika. Wana wa Israeli mara ya kwanza walikuwa wanaona bahari, mara ya pili wakaona nchi kavu. Tuko kwenye madhabahu kukuambia, ghafla maji kunaonekana nchi kavu ambayo watu wanaweza wakaingia na wakavuka ng'ambo ya pili mahali pakavu katika jina la Yesu. Walipomaliza kuvuka, Mungu ambaye hataruhusu uvuke ng'ambo ya pili na maadui wa ng'ambo hii, atahakikisha ile njia aliyokutengenezea atawaacha wote waingie kwanza. Wakiamini watakupata. Waache waendelee kukukimbiza. Wanaamini watakupata. Mchungaji, umetuambia wanaamini watakupata. Ghafla maji yanarudi, na tuko kwenye madhabahu hii. Maadui zako Mungu apambane nao kabla hawajakufikia. Usiende ng'ambo ya pili ukiwa nao. Wako wapi washindi mnaotuelewa kwenye madhabahu hii? Kanisa, haleluya. Atafia hapa, umeamka. Atakufa kesho, umeamka. Huu ugonjwa tuliomtupia anakufa kesho, umo. Jioni yake upo. Leo uko kwenye madhabahu. Saa hii unatusikiliza kwenye redio au mahali popote, wanasubiri. Na wengine wanaandaaga kabisa msiba, wanaandaa kabisa kwamba ameshakufa. Kwa madeni aliyonayo hamna biashara tena, kwa zile barua tulizoandika hakuna kisikia. Mmeandaa barua, lakini yuko ambaye anachana nyaraka za amani, anaweza akazichana hizo nyaraka za amani na wao wakabaki salama. Tunatangaza tena na watumishi wa Bwana katika madhabahu hii, hutakufa bali utaishi, hutakufa bali Utaishi. Wanasubiri kufa kwa biashara yako, haifi. Wanasubiri kufa kwako, hautakufa. Wanasubiri uondoke hapo, hautaondoka. Aliyekuweka ni Bwana, wala sio mwanadamu. Maadamu ni Bwana amekuweka, no one to stop you. Hakuna wa kukuzuia. Washindi kwenye madhabahu, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Gonga na watu wawili watatu, waambie hautakufa, hautaondoka kwenye channel. Mchungaji, hautaondoka, hautaondoka, hautaondoka. Mwambie jirani yako hautaondoka, hutakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Wanaosubiri habari mbaya, maimpossible yameposibika. Wanaosubiri habari mbaya, zitakuja habari njema, zitakuja habari njema. Badala ya kuja sauti za vilio, zitakuja sauti za tarumbeta. Pa, pa, pa. Zitakuja sauti za tarumbeta kwenye familia yako, katika nyumba yako. Tunasimama hapa, acha tutabiri kabla hatujaomba. Tuseme hivi, nyumba ambazo haijawahi kuingia sherehe muda mrefu, tunatangaza sherehe, tunatangaza sherehe, tunatangaza sherehe. Tunakataa watu kukutana kwa ajili ya misiba misiba. Tunatangaza sherehe kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi kwenye madhabahu? Piga Yesu makofi. Haleluya. Mchungaji, hii nyumba hawezi kumalizia, utajenga na ya pili. Hamjanielewa? Kuna watu hamjanielewa. Hii nyumba hawezi kumaliza kwa hali anayopitia, sidhani utajenga na ya pili. Huyu mtoto apati ada, apati ada. Hawa watoto anaowasomesha shule za gharama namna hii, tulimwambiaga awahamishe. Watoto hawahamishi na ada utapata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu.
Ngoja, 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 ngoja. Jumanne kuna mama alitokeza hapa akasema, nimempa agenti wangu alipe ada ya mtoto wangu China. Yule agenti amekimbia na ile fedha na mtoto wangu tayari yuko China. Akasema sasa inafanywa mipango ya mtoto akaletwe toka China arudishwe hapa. Nikamwambia mama, Mungu hajalishwi na umbali. Muamini Mungu, muamini Mungu mama. Mtoto wako apokelewe China hata kama hana ada. Ameniandikia leo mtoto ameanza masomo leo China. Yuko wapi huyo mama? Yuko wapi huyo mama? Sikiliza, shusha mikono, shusha mikono. Yuko wapi huyo mama ambaye mtoto wake ameanza masomo China na aliomba tuombe pamoja? Hebu apunge mkono kama yuko katikati yetu. Kama yuko katikati yetu. Kama yuko katikati yetu. Lakini kwenye simu yangu jana wa leo ameniandikia message, mtoto wangu aliyekataliwa shule leo Ijumaa ameanza masomo China, na yule aliyechukua fedha Tanzania amejikomiti China kwamba nitalipa mwenyewe. Kweli hela nilipewa. Sikiliza, katikati ya impossible itakuweko sherehe. Katikati ya impossible itakuweko sherehe.
Wanasubiri arudishwe, hatarudi. Wanasubiri atoke huko anakoishi, hatarudi. Wanasubiri urudi nchini Tanzania ukiwa na aibu. Wewe Mungu aliyekupeleka hapo, kama ndiyo ardhi Mungu ameikusudia, hautarudi kwa aibu katika jina la Yesu Kristo. Wameona fremu yako umefunga, wameona kama umefunga hautaendelea tena. Tuko kwenye madhabahu hii, hatutangazi kuongeza mahubiri, hatutangazi kusindikiza mahubiri. This is divine announcement. Tunatangaza kwenye hii madhabahu, hilo duka halijafa, hiyo kampuni haijafa, hiyo kazi haujapoteza. Bwana amekuandalia kilicho bora zaidi. Gonga na jirani yako, mwambie bado umo.
Danieli yuko hai ndani ya tundu la simba. Danieli yuko hai, Danieli yuko hai. Shadraki na Abednego na Meshaki bado wako hai. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Haleluya. Wangapi wanaona ushindi mbele yao hapa? Hebu mpigie Yesu makofi ya juu hapa. Haleluya. Haiwezekani, haiwezekani Mungu aingilie kati alafu maadui zako wapokee taarifa walizozitarajia. Haiwezekani. Lazima wapokee taarifa zilizo kinyume, kinyume na yale waliofikiria, kinyume na yale waliokuwa wameyapanga, kinyume na yale waliokuwa wamedhani juu yako, juu ya mtoto wako, juu ya huduma yako, juu ya utumishi wako, juu ya kazi yako. Tuko kwenye madhabahu hii tunatangaza na kusema impossible yako imeposibika katika jina la Yesu. Sema haleluya. Tuombe. Naomba usimame pale ulipo kama umekaa. Inua mikono yako juu. Kumbuka maombi haya ni ya vita. Leo ni maombi ya vita. Kama kuna yeyote ambaye amekaa kukuzuia usitatue impossible yako, leo ni zamu yake. Ni zamu yake kukuacha. Mungu haoni shida Sauli kwenda chini ili Daudi akae. Haoni shida. Haoni shida kabisa. Haoni shida kuwamaliza Wamisri wote na jeshi lao ili wana wa Israeli wavuke salama. Haoni shida. Haoni shida Mungu wako kuingilia kati na kukutetea katikati ya eneo gumu la maisha yako. Ye haoni shida. Inua mkono wako, sema, E Bwana Yesu, asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili yangu. E Bwana, si tu kwamba umenitia moyo, lakini nimejenga imani ya kwamba lisilowezekana kwangu, kwako linawezekana. Na nikiangalia, ninapowaza kuiendea impossible langu, ninaona wengi wanaonizuia njiani. Wengine nawaona, wengine siwaoni. Wengine wako kwa siri sana, lakini wengi wako kwa wazi sana. Ninaita moto ulao, fire, moto ulao ninautuma katika njia yangu, katika njia yangu ya kutatua hiyo impossible yangu. Sasa, sasa, fire, fire, toka, achia njia yangu, toka kwenye njia yangu, toka kwenye njia yangu, fire, fire, toka kwenye njia yangu, toka kwenye njia yangu. Hebu peleka moto, kila mtu ita moto wa Yesu. Ita tu, inawezekana hujawahi kujua unapoita moto ni kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho. Riakapaya basaya baba riaketerebo saya ba karapo saya baya. Tunatuma moto ulao, tunatuma moto paka kwenye redio, paka YouTube, paka Pendo TV. Tunatuma moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Waliokaa katika njia yako, waliokaa njia ya impossible lako, ndio, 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 fire, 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 ni moto ulao, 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 ni moto ulao. Endelea kukemea, endelea kupeleka moto. Kuna watu, inua mikono yako juu, unaomba kwa njia ya redio, endelea kuomba, endelea, endelea mama, endelea dada yangu, endelea baba yangu, endelea kaka yangu.
Tuendelee kuita moto, kuita moto, kuita moto, kuita moto, kuita moto. Wachawi, waganga, wachawi, waganga, wachawi, waganga, majini kwa aina zenu, mapepo na kila masera, mizimu ambao mmetumwa kumzuia. Fire! Ni moto lao, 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 ni moto lao. Endelea, endelea, endelea. Moto unatembea, moto unatembea hapa, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, paka kwenye redio, paka kwenye redio, paka kila mahali, kila mahali, paka kule nje, paka kule juu. Ni moto unatembea, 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 moto, fire, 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 fire. Ndio, ndio, ndio. Achia, pisha, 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 pisha. Pisha pita, pisha pita, pisha pita. Hao walinzi ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kwenye utosi paka kwenye uwayo, kwenye utosi paka kwenye unyayo, kwenye utosi paka kwenye unyayo, kwenye hiyo duka, kwenye hilo shamba lako, kwenye hiyo nyumba yako, kwenye hicho kiwanja chako, kwenye hiyo ofisi yako, kwenye hiyo kampuni yako, kwenye hiyo hospitali, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo afya yako. Ndio, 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 ndio. Ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Fire! Inua juu tena. Sema kwa jina la Yesu. Wachawi, wachawi, waganga, mizimu mnaozuia katika njia kwa kutumia watu, fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, out, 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 fire! Ndio yanayotoka sasa, yanatoka, yanatoka, yanakimbia. Yalikuwa yamevaa na watu ili wakutese, ili wakuzuie usiende. Yanatoka, yanatoka, ndio yanayotoka. Haya, haya, out, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea. Wengine ni watu wamevalishwa, yamewavaa watu, yamewavaa watu, yamewavaa watu, yanatoka, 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 out. Inua tena roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Inua mkono wako tena juu, twende tena pamoja. Sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti katika maisha yangu, katika kazi zangu, katika kuelekea impossible yangu, roho ya mauti toka, fire! Nasema sitakufa bali nitaishi. Ninatangaza kwa mara ya pili, sitakufa bali nitaishi. Kwa mara ya tatu, sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi hapa.
Baada ya ombi la mwisho, hatutaita watu wote mbele, lakini wakati tunaomba ili ombi lazima tuliombee, maadamu Mungu kasema hapa. Kuna watu ambao adui anapambana na wewe na ameona unaelekea kufanikiwa, unaelekea kufikia kiwango Mungu alichokusudia. Anachotafuta, anatafuta ufike, usifurahie. Ufike pale lakini uwe na magonjwa. Ufike pale upate mauti. Sijui ni nani, lakini sikia neno la Bwana. Utafanikiwa, utafanya mambo makubwa na utakula matunda yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na saa tunayozungumza saa hii, wengine wana magonjwa na Mungu anapita akiachilia uponyaji juu yao. Sasa anapita akiachilia uponyaji juu yao. Kuna uvimbe unatoweka, shida ya figo inatoka, kuna mwingine shida ya moyo inaondoka, kuna wengine ambao kansa inayeyuka, kuna mwingine yuko hospitali anatusikia, hiyo operation inaahirishwa, hataona tena huo uvimbe, hiyo operation inaahirishwa. Ndio wamekwambia subiri kufa, tunakwambia jitwike godoro lako ondoka, jitwike godoro lako ondoka, jitwike godoro lako ondoka, kwa jina la Yesu. Kabla hatujaombea sadaka unisikilize. Shusha mikono. Tunapoendelea kuomba na unapoendelea kuomba juu ya mwaka huu, usisahau kumwambia Mungu ya kwamba limpossible langu likiposibika, lazima nile faida yake. Na si kwa miaka michache, kwa miaka mingi. Sio peke yako, wewe na uzao wako na unaofuata baada yako. Kwa sababu tumeona kitu katika ulimwengu wa roho kwamba kuna watu saa hii shetani anawa stress. Anajua mnaenda kupata, unaenda kuwafanikiwa, anawa stress ili uingie na pressure. Tumeahirisha. Tumeahirisha. Wanakustress ili uingie na sukari. Tumeahirisha hayo magonjwa ya kurithi, tumeahirisha. Wangapi wanaosema tumeahirisha hapa? Sema kwa jina la Yesu. Na wengine wanatafuta uingie huko usiwe na amani. Tunaahirisha kukosa amani, tunatangaza amani iwe kwako katika jina la Yesu. Wanaopokea sema amen. Sema nitaishi miaka mingi kwa furaha ya vizazi vingi, mimi na uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Shika sadaka yako sasa. Shika sadaka yako nzuri, tunaenda kuitoa mbele za Mungu. Naona na maroho ya mauti yanakimbia. Shika tu sadaka yako. Maroho ya mauti yanakimbia. Hayakutegemea tangazo hili lililotoka kwamba atajengaje akae. Shika sadaka yako. Na tukiwa tunaomba, nitaomba watu kadhaa hivi watakuja hapa. Umehamia kwenye nyumba mpya. Tangu uhamie hapo, tangu uhamie hapo, huelewi kinachoendelea. Usogee hapa ukiwa na sadaka yako. Umehamia nyumba mpya. Tangu uhamie hapo hauelewi. Si kwenye biashara, sio hali yako ya kiroho ya kuomba, Ulikuwa una bidii sana ya kuomba, uelewi. Ramoko sayaba. Inawezekana umejenga au umepanga au unatusikia kwa njia ya redio, ni ndani au ni nje ya nchi. Omba kwa imani. Omba kwa imani maombi haya. Wapendwa, tushike sadaka tuinue juu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Ninaichukua hiyo damu naambatanisha na hii sadaka, naiambatanisha na hii sadaka. Umenipa mamlaka ya kuisemesha ardhi na ikasikia ninachoiambia. Sikia e ardhi, ambaye nimehamia juu yako na ninakaa juu yako sasa, nanyunyiza damu ya Yesu juu yako. Kila zuio lililokuwa juu yako, ukiwa uliokuwa juu yako, kwamba hapa patakaliwa na hayawani wa porini na mbweha, na kwamba majini watacheza humu, ninanyunyiza damu ya Yesu kubatilisha umiliki wa mwanzo. Ninammilikisha Mungu wangu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu endelea kuita damu wakati tunakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea hizi ardhi ambazo watoto wako wamehamia. Huyu ambaye yuko mahali hapa, aliyeko kwenye redio, aliyeko kwa njia ya TV, aliyeko kwa njia ya YouTube, mahali alipo, inawezekana ndio ardhi aliyosimama. Baba, kwa damu ya Yesu tunaituma damu yako iende, maana katika hiyo ardhi kumekuwa na hali ya ukiwa, kumekuwa na hali ya ukame, kumekuwa na hali ya ukaufu. Baba, nanyunyiza damu yako, ninanyunyiza damu yako, ninanyunyiza damu yako kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo nyumba aliyonunua, kwenye hiyo nyumba aliyopanga, kwenye hicho chumba alichopanga. Ninanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, ardhi, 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 haya, mwachie, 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 achia mikono yake, achia uchumi wake, achia. Alipohamia hapa, mapepo mnasema hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Mtu akaje hapa akajenga nyumba yake, akaje hapa akaendelea kufanikiwa, akaje hapa akaendelea kupata. Sasa ardhi tunakusemesha juu ya mafanikio yake, juu ya kufanikiwa kwake kwa damu ya Yesu. Achia mkono wake wa kushoto, achia mguu wake. Alipohamia kwako amepata magonjwa, alipohamia kwako ndoa yake imeanza kuleta shida. Haya, achia ndoa yake, achia kwa damu ya Yesu. Alipohamia hapa, watoto wanafeli darasani. Alipohamia hapa watoto hawataki shule. Alipohamia hapa amepoteza hamu ya kuomba, amepoteza hamu ya kulicha jina la Bwana. Toka, toka, mwache, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, utayari wake, utayari wake uachie, achia, achia. Alivyokaa hapa, ni roho la uzinzi na uasherati limemvaa. Haya, haya, jini mahaba uliyemvaa alipoingia kwenye ardhi. Haya, fire, fire, toka mwache, toka mwache, toka mwache, toka mwache, toka mwache, toka mwache. Maroho yote mliokaa kama zuio la kuendeleza hii ardhi. Amekaa hapa miaka mingi hajaongeza kitu chochote. Alihamia hapa nyumba ikiwa hivi hivi, Mpaka leo yuko hivyo. Mwachie, mwachie. Tumesema mwachie, tumesema mwachie, tumesema mwachie mpaka kwenye redio tunasema mwachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achie, mwachie, fire, fire, mwachie kwa jina la Yesu. Hiyo ardhi ikuachie sasa, ikuachie sasa. Haya ardhi zinawachia watu, ndio, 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 zinaachia, ikuachie wewe na uzao wako na familia yako, ikuachie, ikuachie sasa. Toka, mwachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya mwachie, haya mwachie kwa jina la Yesu. Fire! Endelea kuomba, endelea kuomba wakati mtumishi wa Bwana anaachilia baraka hapa. Inua mikono yako juu pale ulipo. Karibu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mahali magumu yalisonga, mahali impossible zilitanda, Bwana tangaze amani, amani ipitayo akili na fikra za wanadamu. Nguvu za Mungu zikufurahishe katikati ya matatizo. Bwana atangaze sherehe katikati ya impossible yako. Pokea kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pigie tena Yesu makofi mengi. Mnaweza mkarudi taratibu ukatoa sadaka yako, lakini usiurudi hapa. Wewe ambao umekuja hapa mbele tu peke yake, mrudi hapa baada ya kutoa sadaka. Karibu mwinjilisti kwa ajili ya kuaga.
Haleluya. Tunakushukuru Mchungaji Yona Mwambeta, good luck na wote tuliokuwepo mahali hapa. Kwa hiyo hayo ma impossible yatuachie tuwe na amani, na mkatoe sadaka wakati wa praise team ikiandaa. Karibu sana, na msisahau t-shirt pale nje, t-shirt do it ziko pale nje kutega uchumi, na pia diary ziko pale kutega uchumi. Naweza ukajinunulia na ukanunulia na mwingine na mwingine na mwingine. Na Mungu aendelee kuwapa nguvu na kuwawezesha na kuwapa kibali. Amen.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walitukuze jina lako. Baba wa mbinguni, Baba, nyosha mkono wako Baba, watu wauone, walitukuze jina lako, ewe Baba, ewe Baba, watu wako walitukuze, ewe Baba, ewe Baba, watu wako.
Watu wauone, walitukuze jina lako,